Tukisalia mahakamani, mahakama imesitisha kwa muda kuingia afisini kwa makatibu waandamizi walioapishwa hapo jana katika ikulu ya Nairobi. Katika kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK na Katiba Institute, wametaja uteuzi wao kuwa kinyume na katiba. Mahakama ikitoa amri hiyo hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Stephen Letoo na taarifa hiyo kwa kina.
The Chief Administrative Secretary.
In the government of Kenya,
I do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Siku moja tu baada ya kula kiapo katika ikulu ya Nairobi, kitumbua kimeingia mchanga kwa makatibu waandamizi. Chama cha mawakili nchini LSK pamoja na Katiba Institute wamefika mahakamani wakitaja kuteuliwa kwao kuwa kumekeuka katiba. Mahakama Kuu jijini Nairobi sasa imeamuru kuwa makatibu waandamizi wote 50 wasiingie ofisini wala kutekeleza majukumu ya ofisi hiyo, na pia wasipate mishahara na marupurupu hadi kesi hiyo itakapoamuliwa. Kulingana na kesi hiyo, rais hana mamlaka ya kubuni ofisi ya kikatiba ila tu baada ya mapendekezo kutoka kwa tume ya utumishi ya umma. Kulingana na LSK, Rais William Ruto alipaswa kuwateua makatibu waandamizi 23 pekee, hivyo kuwateua makatibu waandamizi 50 kuliongeza ofisi 27 zaidi. LSK imeambia mahakama kuwa iwapo makatibu waandamizi 50 wataingia ofisini, itakuwa kinyume na sheria na itazidisha ukiukaji wa kufuata sheria miongoni mwa maafisa wakuu serikalini.
The formation of the government of Kenya is now complete.
Iwapo maombi yao yatajibiwa, basi Rais William Ruto atalazimika kuangazia